Wakati dunia ikiadhimisha siku ya familia hapa nchini Tanzania, hatua ya wafadhili kuhusu msaada kwa vituo imeonekana kuwa changamoto mpya katika ustawi wa vituo vya kuwalea watoto yatima na wale wenye mahitaji maalum.
Kufuatia hali hiyo, uongozi wa kijiji cha SOS Ngaramtoni nje kidogo ya jiji la Arusha umetoa ombi maalumu kwa Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Bi Sihaba Mkinga, ukiomba serikali kuangalia katika mipango yake namna itakavyoviongezea uwezo vituo hivyo ili viendelee kuwasaidia watoto wenye uhitaji. Mkurugenzi wa kijiji cha SOS Arusha, Francis Msolo, ameelezea changamoto hiyo wakati katibu mkuu alipotembelea kijiji cha watoto SOS Ngaramtoni, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya familia duniani.
Kuna ile perception kwamba kijiji hiki kinaonekana labda tunajiweza, lakini hawaangalii huduma ambayo tunampa mtoto. Sasa tunategemea mfadhili, tunategemea dona. Sasa ile fedha anayotoa haitoshelezi kumiti mahitaji ya kila mtoto. Kwa hiyo tuna hiyo changamoto kwa maana ya sasa hivi tunafikiria kuweka mipango mikubwa ya kuwa na fundraising.
Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Bi Sihaba Mkinga, amesema serikali kupitia wizara yake inaangalia maeneo ya kusaidia, lakini akitoa angalizo kwa vituo vinavyopata usaidizi kwa baadhi ya maeneo kutotumia fursa hiyo vibaya.
Bado nasema ipo nafasi kubwa sana ya kukaa pamoja na serikali. Tusiangalie tu kwamba labda kutoa msaada iwe ni keshi, lakini tunavyokaa mezani katika kujadiliana masuala ya msingi, kwa sababu wote tunatakiwa tutekeleze kwa malengo yanayofanana. Kwa hiyo kwa namna hiyo, katika mgawanyo wa majukumu iko njia kubwa sana ya kuweza kusaidiana kwa pamoja.
Kijiji hicho cha kulea watoto cha SOS Ngaramtoni ni sehemu ya mtandao wa vituo vinne nchini ambako chimbuko lake ni baada ya vita kuu ya pili ya dunia, ambapo hadi sasa kinatajwa kusaidia mamia ya watoto yatima na wale wenye uhitaji maalumu. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.